Accepting correction.
Hey, inayo ni nyingine.
Proverbs 3:11.
Hey, pillars of wisdom.
Yes. Hey.
Umesema verse gani pale?
Proverbs 3:11. Proverbs 3:11. Hii itabidi tusome mstari hii.
Yeah, lazima.
Proverbs hii.
Na mimi kila wakati nikisikia kitabu cha Proverbs, naona kitabu ambacho kinazungumza ni wisdom, maadili mema.
Naam. Unajuanga tu wisdom. Yes.
Yes.
Inasema, my son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of his correction.
Of the Lord. I tell you.
Ya Kiswahili inasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa na Bwana. Sasa shida inakuanga ni hivi.
Aha.
Watu wanadhania Bwana atatoka juu mbinguni akuja na kiboko ama akuja na njia aanze kukurekebisha, kukurudisha hivi.
Akuchapa.
Jinsi ambavyo Mungu anakurekebisha na kukuadhibu ni kutumia wale watu ambayo Mungu ameweka duniani wakusaidie kurekebika na kuwa bora.
Yes. Hapo sasa.
Always learn to accept correction and welcome it. Kuna watu siku zote wanasemanga they are right,
Yes.
hawana makosa.
Let me tell you, kuna watu hata usidhubutu kuota kama unawarekebisha.
Yes. Ukijaribu kumrekebisha yeye ndiye anafanyika ana cut offense. Na kuna mwingine akitaka kurekebisha, unajua hapa kuna mama, kuna yule ambaye anakurekebisha ni kama anakusomea. Anataka kusomea. Kwanza bahati mbaya ukubali makosa.
Yes.
Sasa ingine unajua kuna makosa mengine unakubali ili yaishe, ili kuwe na amani. It is wisdom.
Ndio. Yes.
Unakubali ili yaishe kwa na amani. Kuna wengine ukikubali, unaona hata alikubali.
Si unaona sasa?
Hata alikubali. Sasa anaanza kutumia hiyo kama fimbo ya kukuchapa.
Ehe. Huyu ni mtu mjinga kabisa.
Huyu ni mtu mjinga.
Anahitaji hekima.
Anahitaji hekima, apate hapa hekima.
Yeah.
Kukubali kurekebishwa ni wisdom.
Ndio.
Na kurekebisha mtu kwa ujasiri na mtu akubali. In fact, ukijaribu kurekebisha mtu na usikie tu mara kwa mara, nimesikia, tafadhali achana na yeye. Ameshasikia, achana na yeye.
Yes.
Ukiendelea sasa inakuwa personal.
Kuna kitu umesema pale.
Naam.
Ukirekebisha mtu na kuambia mama nimesikia.
Nimesikia.
Nimesikia tu.
Nimesikia.
Ifike pale.
Ifike pale.
Si unaendelea kusindilia.
Na hata jambo lingine ni hili, hata usipomwona amebadilika, it's none of your business. Wewe ulifanya sehemu yako, achana nayo.
Ondoka.
Ondoka. Usibaki mahali pale sasa kwenda kufinya sasa, sasa because amelia sasa ndio button. You don't beat someone who is already on the ground. Sasa ndio button sasa unafinya sasa, unaendelea kufinya sasa, unaendelea kufinya sasa.
Lakini dunia iko na watu.
Sasa so, hata alikubali makosa. Sasa ni hapo. Sasa alikubali. Unakumbuka last week ulikubali.
Alafu unatoka hapo unaenda unaambia watu, mimi alikubali na mimi nilikawekelea.
Unakumbuka last week unakubali. Hata alikubali. Na mimi nilimwekelea, nilihakikisha nimetoa zote. Alafu unajua mambo inakuwaje? Huyu yule ambao unarekebisha, una correct, amesikia maneno, anabadilika akiwa better.
Yes.
Na wewe ambao unaona sasa unaendelea kufinya, you are becoming stupid and worse.
Yes, yes, yes.
Actually, hata huyu mtu atakataa hata kukusikiliza. Na pia lazima ujue unarekebisha nani. Can I shock you today?
Ndio. Yes.
You can never correct a person who is not your friend.
You cannot correct a person who is not your friend.
He will not take your advice. He will take it as an insult, as an abuse. Mtu ambaye si rafiki yako ukijaribu kumrekebisha, anachukua kama ni insult.
Yes.